Gold. Brought to you by Cooperative Bank of Kenya. Kenya's Gold.
Hello, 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 ladies and gentlemen, farmers and aspiring farmers, and the youth as well. Thank you so much for making time to join us this Tuesday evening on your number one agricultural program, Kenya's Gold. Na kama kawaida, mnajua ikifika 6 p.m., everything else stops to make way for this program that focuses on all matters ukulima. Na si ukulima tu, lakini pia ukulima biashara. How can you make money out of agriculture? How can we make sure that we are achieving our goal on food security? Those are the conversations that we have Monday to Friday right here on the program, and today will not be any different. Once again, thank you so much for joining us. My name is Violeta Ngina, or the International Mkulima. Our main agenda is on sustainability when it comes to all matters agriculture, and a big part of sustainability comes from our ability to manage agricultural waste. Now, there is a lot of waste that comes from the space of agriculture. If this waste is not well utilized, of course, it leads to degradation of our environment, and of course, that affects agriculture. Now, what is happening here, ukiangalia kile ambacho nashikashika ni kama nacheza nacho, this is waste that comes from rice. Wakati mchele wako ishavunwa pale kwa shamba, after dehusking has happened, this is what you're left with. Now this, as opposed to just leaving it, inaharibu mazingira, inaingia kwa maji, inaharibu the aquatic life, it can be converted into biochar, which is organic fertilizer. And in this feature, we are going to be taking you through that entire process from the farm all the way to your biochar fertilizer. Na hapa mahali tupo is called Shibe Rice Millers. They will be taking us through the process of getting this agricultural waste that will finally go back to our farms, but this time as nutrients. Domi, hello.
Hi.
How are you?
Quite fine.
Uko salama?
Kabisa.
Asante sana kwa kutukaribisha hapa Shibe Rice Millers. Tupatie historia yako kidogo, kazi ya kufanya processing ya mchele ulianza wakati upi and what exactly kilikuleta katika hii sekta?
Katika hii sekta nilianzia wakati nilipotoka shule hivi, nilipotoka shule na nilikuja kama kazi, wakati tulikuwa tukitoka kuwa na makazi mingi ya kufanya. Sasa nikaingilia hii sekta na nimefanya na mashini kadhaa mingi. Sasa ndio mashini imenikuta hapa ndipo nafanya kazi saa hii kama mtu wa kusiaga mchele huku katika hii Shibe.
All right.
Na niliingia hii sekta juu nilipotoka shule nilipata kama ni kazi kwangu kama ofisi.
All right. Okay. Okay.
Na nikaingia na nikasema kazi ni bora pesa.
Kazi ni kazi. Bora pesa, si ndio?
Economy ni mbaya, lazima ung'ang'ane na economy ili ujikimu kimaisha.
Right.
Hiyo ndio ilifanya niingie katika hii sekta.
Na ukiangalia hiyo miaka yote umekuwa katika hii sekta, umesema uliingia wakati ulimaliza shule, uliipata kama kazi. Ukiangalia production ya mchele hapa Kenya, kwa sababu Mwea inajulikana sana kama mahali ambapo mchele inatoka, unaweza sema production imeenda ikikuwa nyingi ama inashuka?
Wakati mwingine, wakati tumeshapata maji vizuri, production inakuanga mzuri. Kuna wakati tunakuanga na challenge mingi, kama this year tuko na challenge ya maji. Kuna mwaka mwingine tulikuwa na challenge ya wadudu walikuwa tunawaita dinoho.
Wale kama tule tu snails.
To snails. So tulikuwa tunakula mchele ukipanda. So hii sekta iko na challenge mingi sana.
Right.
Kutoa mchele kwa shamba kuifikisha hapa ni challenge na ni kazi gumu.
Right.
Kuna challenge nyingine za ndege, lazima uchunge ndege, hii mchele isikuliwe na ndege. Those are the challenges we face.
Na sekta ukiangalia venye ipo kwa sasa, do we have watu zaidi wanaongezeka kwa wakulima wa mchele? Do we have vijana ambao wanaingia hapa ama bado imebaki na wale wakulima ambao walikuwa hapo tangu kitambo?
Kulingana na maoni yangu, wale wakulima wako ni wale wako wa kitambo na wako na mizizi. Mtu anaweza kuja akiwa mgeni aingie kwa hii sekta, apambane, apatane na challenge ya maji, akatae kupata ile mavuno inafaa ama zile bags zinafaa kutoka kwa hiyo saa. So hiyo mtu ni kama atachoma. Sasa kama anachoma ataona kama hii ukulima ni mbaya. Lakini akikuja akuta kwa kabila kwa kuzuri, kuna maji, hakuna challenges. I think ni kitu kizuri sana kulima mchele.
Right. Na mashamba inapatikana, mtu akitaka kulease hapa shamba anapata kwa bei gani?
Ehe, kunalingana, kuna pande ingine tunaita ya sobere na kuna pande ingine ya tenant. Sasa pande ya sobere imefika 50K plus, hii ingine ni 70K per season.
Per season. Kwa hivyo bei ni kama iko juu sana kwa ule kijana ambaye anataka kuanza.
Yeah. Iko juu sana kwa kijana anataka kuanza.
Alright.
Yeah.
Leo tunataka sana kuelewa hiyo process, mchele inakuja hapa mpaka tunapata ile waste, ile mnamalizana nayo yenye nyinyi hamtumii. Si nyinyi haja yenu ni mchele.
Ni mchele.
Nataka utupeleke kwa hiyo process. Ukipokea mchele, wewe unapokea mchele mara ngapi kwa wiki? Alafu hiyo process inaanzia wapi?
Process ya mchele inaanzia shambani. Upande mchele, uitunze, uivune, uilete kwa machini sasa. Ukileta kwa machini kuna process ingine ya drying. Utaipeleka kwa jua ikauke.
Hapo kwa jua itakaa kama masiku ngapi hivi ndio uhakikishe imekauka kabisa? And is there a particular moisture content ambayo huwa mnaangalia?
Ile mchele tunaweka kwa store, tunaweza mara mbili tatu na tuistore kama hii sasa. Lakini wakati wa kwenda kuisiaga lazima irudishe kwa jua tena ili itoe kitu smart pale tukienda kuchaza ile mchele isikufe. Mchele itoe kama imesimama moja moja moja. Sasa hiyo process ikitoka kwa jua tunaweka kwa machine sasa.
Aha.
Tukifika kwa machine tunaanzia step 1 pale mchele
Naingilia.
inaenda inapanda na elevator. Inaenda kwa part ingine tunaita destoner. Destoner inatolewa mauchafu.
So hiyo uchafu ambao utapata hapo ni kama gani?
Ni mawe ile imetokana na mchele kwa shamba. Tukianika unaweza rusa hata mawe ibaki huko kwa mchele. Sasa mbanda ikifika hapa kwa destoner, hapo ndipo tunaitolea. Na hiyo hiyo ni waste, hata hatutumii, ili mchele ipande ikiwa smart.
Safi. Right. Tukishatoka hapo kwa hiyo process ya kutoa mawe, mchanga, inaenda wapi sasa?
Inaenda kwa husker. Husker kazi yake ni kuseparate brown rice na husk. Husk inapelekwa na upepo katika nyumba ambayo tumeijengea. Hapo ndipo inaenda inaangu. Hii mchele nyingine ya brown inateremka chini, bado inachukuliwa na elevator tu, inaenda kwa separator. Separator ina separate ile mchele iko brown na ile imekataa kutoka brown. Hii ingine inaenda return kwa husker tena.
So process inaanza tena.
Kuna return na kuna ingine tunaipeleka forward.
Okay.
So iko hapa kwa separator iko na process mbili.
Okay.
Kuna pande ya return na ingine ya hii mchele tunataka kupeleka forward kwa husker.
Okay.
Yeah.
Sasa ikipelekwa kwa husker, nini inafanyika hapo?
Yeah, hii ingine inaenda inapelekwa kwa polisher.
Okay.
Inapolishiwa hapo. Being polished.
All right.
Hapo kwa hiyo polisher ili utoe hii ngozi ya brown na mchele iwe white.
Aha.
Kaka ngozi ya brown nayo ndio kanatengeneza kitu inaitwa bran. Hiyo tunaita fine bran. Hiyo ni chakula ya kuku, ng'ombe,
Aha. Okay.
kila kitu inaweza kula.
All right. So ndio hiyo bado ndio husk. Aha.
Hiyo ni bran.
Sasa husk inatolewa wakati upi?
Husk inatolewa wakati mchele kabla haijafika kwa separator.
Ah, so hii ya nje ya juu hiyo ndio husk.
Yeah.
Yenye ina separate, ukitoa hiyo husk unapata hiyo brown rice.
Brown rice. Yeah.
Aha, alafu ikishakuwa brown rice inaendelea tena na safari.
Inaendelea tena safari.
Ehe.
Inaenda kwa polisher, be polished.
Ehe. Ehe.
Ndio inaenda inaseparatiwa bado. Hii polish ndio inaitwa bran. Kama bran polish.
Aha.
Ndio inaenda na inaenda pali na inawekwa. Hizo ni chakula ya ng'ombe, kuku, nguruwe.
Oh.
Mfugo yani.
Alright.
Yeah.
Lakini sasa ile husk hiyo tulitoa mwanzo before.
Hiyo nilitoa mwanzo kabla sijafika hiyo stage.
Aha, alright. Na hiyo husk yenye mnapata hapa, mnaweza kuwa hata na kilo ngapi?
Yeah. Husk. Husk kulingana na kazi ile tumefanya siku hiyo, tunaweza pata kutoka mangunia 100, 100 na kitu.
Right.
Per bags. Juu umeona venye imewekwa kwa gunia.
Gunia moja iko na kilo kama ngapi hivi?
40 hivi.
Aha, kwa hivyo mnapata nyingi.
Kulingana nakwambia hapo inalingana na kazi ya siku hiyo.
Alright.
Yeah.
Good. Na mkishapata hiyo husk, nyinyi huwa mnafanya nini nayo?
Sasa saa hii Mwea nafikiria kila kitu kiko kwa bei yake sasa.
Ehe.
Hiyo sasa ndio tunahusia mtu mwingine naye anaenda na transform kile anataka.
Ehe. Aha. Sasa ukienda kuuza hiyo unaweza muzia kama pesa ngapi hivi?
Kulingana tunauza 70 per bag.
70 shillings pa hiyo gunia, mtu anakuja ananunua.
Per bag.
Alright. Lakini kitambo hii kuuza, mlianza kuiuza kitambo ama kuna wakati ambao mlikuwa tu mnaitupa kwa sababu hakuna mtu anayekujia?
Hiyo ni kitu kama miaka 5 imeisha ndio hiyo kitu limepata kazi ya kufanya. Mbeleni ilikuwa inatupwa na huko.
Ah. Aha.
Yeah.
Kwa hivyo sasa hii watu wanaikujia.
Sasa hii watu wanaikulia sana.
Aha. Na ukiangalia sasa hii watu wanakuja wanainunua, unaona imewasaidia aje? Kitambo kabla ipate wanunuzi, changamoto ya kudeal na hiyo husk ilikuwa kama gani?
Changamoto kabla haijapata watu wa kununua, pali utaipeleka na utaipeleka siku gani ya panja jaa. Si unaona? Lakini sasa hii kuna njaa, juu lazima huwezi ipeleka kwa mtu yeyote, lazima ujue pali utaipeleka.
Ah, kulikuwa kumejaa. Eh. Right.
Na ni pako. Juu hiyo ilikuwa waste by then.
Yes.
Sasa saa hii inasaidia sasa hata isimami. Ni hot cake.
Ukitoa hivi imekuwa hot cake kama mchele yenyewe.
Hot cake. Kama mchele yenyewe.
Alright. Ungezungumza na vijana pale nje ambao pengine wanasema hakuna ajira, na wewe umekuwa hapa una process mchele, unaweza waambia nini?
Mimi pia ningeambia vijana watie bidii, hata angawa economy si ya kufurahisha, si ya kupendeza, lakini at the end of the day lazima akule, lazima maisha iendelee.
Iendelee.
So vijana wang'ang'ane, watie bidii na kila mtu ako nacho dogo. Mpaka ule akuwa na kitu ni kitu alipata na aliasia pahali.
Akainuka.
Akainuka. Na wakipata chance ya kuja kama Mwea kufanya kazi, na ni ngumu, si rahisi hii kazi.
Si rahisi.
Si wengi wanaitomboa.
Hebu wewe unaweza sema ile changamoto kubwa kabisa hapa kwa hii kazi umepatana nayo ni kama gani?
Ikubemba hizi ngunia
Ah, hapa enyewe nimeona.
kwa mabega. Alafu ukuta wakati mvua imenyesha, lazima ukibisane na masaa na mchele yenyewe isinyeshe.
Isinyeshewe, kukausha hapo nje.
So inaweza nyesewa, inaweza nyesewa ukute mtu ana kisirani yake, utalipwa.
Ah.
Sasa hiyo ndio challenge.
Right. Kwa hivyo lazima upimane na mvua, upimane na masaa.
Wakati kuna mvua masaa,
Kwa hivyo iko na changamoto yake, lakini bado uko hapa na umeifanya. Vijana wasikufe moyo.
wasikufe. Nimeifanya juu sasa unajua si hatutatoselea kwa maofisi zote.
Lazima tujiajiri huku tufanye kazi.
Lazima tujiajiri huku, jiajiri pale, mimi nijiajiri pale, tujenge taifa.
Right. Asante sana Dominic kwa kutuzungumzia siku ya leo na kutuonesha process ambayo mchele inapitia mpaka tunapata hiyo husk yenye itatumika na mnunuzi mwingine baadaye, si ndio?
Thank you. Kabisa. Amen.
Asante sana.
Asante.
Thank you.
Karibu.